Kwa niaba ya kanisa la City of Glory Mbezi Beach Africana, leo tena kwa mara nyingine katika mfungo wetu wa siku 21 tunaendelea katika kuhitimisha mfungo wetu kwa kuja kwenye gereza la Wazo, na hapa niko mbele yangu na mkuu wa gereza la Wazo ambaye atakuja ataongea, kwa sababu ndiye tumekuja kumkabidhi zawadi hizi ambazo tumezileta kwa ajili ya kukabidhi ama kutoa sehemu ya maombi yetu, sehemu ya maombi yetu ya siku 21, kwamba Mungu amechagua saumu iliyo sawa kuwatembelea watu na kwenda kuwasaidia kulegeza mzigo. Hapa tunalegeza mzigo ambao umewalemea. Saa zingine wanaweza wasiseme, lakini tunajua tu kabisa maeneo ya chakula na mambo mengine yanaweza akawa ni mahitaji yao. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha na wazee wengine na wachungaji ambao tuko nao hapa kwa ajili ya kukabidhi vitu hivi.
Mlivyoguswa na mkaona ni vema mje mtembelee gereza Wazo na kutoa sadaka zenu kwa ajili ya watu waliopatikana na makosa na leo hii wapo gerezani, niseme tunakushukuruni sana.
Amen.
Kwa sababu ninaamini hata maandiko yenyewe yameonyesha sehemu ambazo mtu ulichonacho unaweza kwenda kukitoa. Unaweza kwenda kuwaona wajane, wazee, watoto yatima na magerezani. Kwa hiyo mmechagua gereza kuja kutoa sadaka zenu, basi naamini sadaka zenu zimepokelewa kwa sababu ni maandiko yameandika hivi.
Amen.
Hivyo karibuni sana. Mimi ninaitwa SP Mwakaje, ni mkuu wa gereza la Wazo. Nimepewa dhamana na serikali ya kuongoza gereza hili na vyote vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo zawadi hizi mlizozileta nimezipokea kwa moyo mkunjufu. Asanteni sana.
Unaweza ukajitambulisha?
Majina yangu naitwa Pastor Anna Noah Lukumai, ni mchungaji msaidizi wa kanisa la City of Glory Mbezi Beach Africana, mahali hapa tulipo. Kabisa najisikia vizuri kwa sababu Biblia inasema dini safi ni ipi mbele za Mungu? Kuwatazama wagonjwa, yatima na kujilinda dunia pasipo mawaa. Lakini Yesu mwenyewe akasema katika Mathayo kwamba nalikuwa gerezani hamkunitazama, nalikuwa mgonjwa hamkunihudumia, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula. Huwa kama ilivyo kawaida yetu ya City of Glory, kupitia mbeba maono wetu mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Noah Lukumai, ni mtumishi ambaye Mungu amempa maono ya ulimwengu, amempa maono ya Biblia kama ilivyo, kama jina lake lilivyo Nuhu au Noa, Mungu aliyemtumia kuokoa wana wa Israeli katika safina. Ndivyo ambavyo kizazi hiki mtumishi wa Mungu anatembea na maandiko na yale maagizo ambayo Mungu amempa. Mwanadamu awaye yote anafanikiwa sana akitembea katika kusudi. Na ukitembea katika kusudi utapata amani. Katika kusudi kuna uzima. Kama Mithali 3:1 anasema, mwanangu ishike sheria yangu na uzilinde amri zangu, ndipo itakuongeza wingi na uzima na amani na haki, kweli isifarakane nawe. Na tumemwona Mungu kwa kanisa la City of Glory. Mahali hapa kila mwaka tukifunga na kuomba, tunaenda kutembelea watu mbalimbali. Mwaka jana tumeenda kwa wazee vikongwe Kigamboni, Kimara na miaka mingine. Lakini mwaka huu kama alivyosema mtangazaji wetu ni tukio la pili. Tukio la kwanza tumeenda Segerea. Ilikuwa ni tukio ambalo linasisimua sana. Tulikuwa watu tumefunga. Lakini katika funga yetu tukaamua kwamba kama kanisa tujinyime ile sehemu ambayo hatuli, basi tutoe kwa ajili ya watu ambao wana shida mbalimbali, wako kwenye vifungo. Mfungwa pamoja ya kwamba amefungwa kama aliyekosea nchi kwa nyaraka mbalimbali au kwa vifungo mbalimbali vya sheria, lakini pia akiwa ndani ya gereza hana hatua yoyote, ni mfungwa. Tumeenda kule gerezani Segerea, tumepeleka habari njema za ufalme wa Mungu kwamba Yesu alikuja ili kuwafungua vifungo, kuwafungua nira, hata kwa kuwatembelea pale mtumishi wa Mungu alivyoongea nao, kama vile Yusufu alivyotupa gerezani, alienda kufungua vifungo na nira zao ili waweze kujipanga kwa ajili ya mafaili yao. Na ilikuwa ni safari ambayo inasisimua sana na ya baraka sana. Lakini siku ya leo, msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, siku ya leo kanisa la City of Glory pamoja na mtumishi wa Mungu beba maono mchungaji wetu Noah Lukumai pamoja na jopo la wazee wa kanisa na wachungaji wasaidizi na viongozi wa idara mbalimbali tumeungana, tumebeba tena mizigo, tumebeba michele, tumebeba maharage, tumebeba sukari, tumebeba unga wa ngano, tumebeba sabuni za kuoga, sabuni za Kufulia nguo, sabuni za unga, tumebeba mafuta kujipaka, tumebeba miswaki, tumebeba magodoro ya kulala. Wametuambia wengine hawana magodoro, tumebebea magodoro ya kulala, tumebebea mayeboyebo ya kuvaa miguuni, ili hata katika hali ile wamtafakari kwamba Mungu hata gerezani yupo. Kama yupo anaweza kuwafungua na kuwatoa mahali walipo. Tumebeba pia nguo za kuvaa. Kwa jinsi hiyo, siku ya leo mida hii kuelekea karibia tunaenda saa 8, tunaenda gereza la Wazo kwenda kuwaona ndugu zetu wafungwa ambao tunaamini kwamba siku moja watakuwa huru kama sisi. Na katika funga hii tunaamini ya kwamba kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kiongozi shupavu, kiongozi hodari ambaye Mungu anamtumia, kwa neema ya Mungu, majira ya Mungu, mafaili yao yatafanya kazi na watakuwa huru tena. Nasi tunaenda kuwatembelea, kuwapelekea habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatenda, hata sasa atawatendea. Mungu awabariki.
Naitwa Mchungaji Noah Lukumai kutoka City of Glory Church hapa Mbezi Beach Africana.
Amina.
Kwa kweli ni jambo la baraka na ni jambo ambalo tunawiwa kutimiza kulingana na imani yetu hasa ya mfungo wa siku 21. Ukisoma Isaya 58 na mstari ule wa 6, Mungu anasema hivi: Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa. Kwa hiyo katika eneo hili tunaenda kutimiza moja ya funga yetu, kwenda kuwatembelea watu ambao wako kwenye vifungo. Najua kabisa hakuna mtu aliyepanga kwenda kufungwa kwenye gereza au aliyezaliwa kwa ajili ya kuwa gerezani. Lakini kuna wanaoonewa na ibilisi, kuna wanaoonewa na shetani. Lakini kwa kufika kwetu inakuwa ni eneo la baraka kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwapa faraja, kuwapa pia matumaini ya maisha ya baadaye. Maana Kristo mwenyewe alipakwa mafuta kwa ajili ya kuwahubiri wale ambao wamefungwa, wale ambao wana vifungo vya giza. Kwa hiyo neno letu kuu katika City of Glory ni kwenda kuwafikia wale ambao wameonewa, wale ambao wameumizwa moyo, wale ambao wanapita kwenye mateso, na wako aina mbalimbali. Kwa hiyo popote pale ambapo unatutazama kupitia mitandao ya kijamii, nawe tunakualika. Hivi ninavyoongea, kesho tuna ibada nzuri sana ya familia ambayo pia ni ya kipekee. Leo tunatembelea gereza la Wazo, maana tumeshatoka kwenye gereza la Segerea, tumeshaenda kuwaona wafungwa kule na tumewapa neno la matumaini, na wengine wamempa Yesu maisha yao. Na tunaamini pia hata huku tunapoenda kule Wazo watampa Yesu maisha yao, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe anasema, nilipokuwa kifungoni hamkuja kuniona, nilipokuwa naumwa hamkuja kunitazama, nilipokuwa uchi hamkuja kunivisha. Kwa hiyo leo basi tumechukua nguo, tunapeleka nguo, tunapeleka chakula, tunapeleka magodoro, tunapeleka vitu mbalimbali ambavyo ni mahitaji ambayo yanatakiwa katika jamii. Unaweza ukasema serikali si ipo, lakini serikali inahitaji pia watu ambao wanasikia mwamko. Serikali ni rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu ni kiongozi mkuu katika nchi, ni mtumishi wa Mungu. Lakini na sisi ambao tuko chini yake tunapaswa kusupport kazi anayofanya, kwamba anafanya vizuri. Na sisi kama City of Glory kanisa, katika mfungo wetu tunaenda pia kuwatembelea wale ambao wako kwenye hali ngumu. Tunaenda pia kwenye mahospitali, tunaenda pia kuwaona yatima, watu mbalimbali. Kwa hiyo ni eneo la kutimiza wito tulioitiwa. Maono haya tunaenda kuyatimiza kwa sababu ni wito mkuu tulioitwa na Yesu Kristo. Amen.
Amina baba. Basi mimi nikutakie Jumapili njema.
Amina. Basi niwaalike wote tuwe pamoja katika semina ya kesho ambayo tutakuwa na Dr. Chris Mauki, na hakika itakuwa ya baraka. Jumatatu ni siku ya vijana na watoto, tuwe pamoja na Mungu awabariki.
Mimi naitwa Christopher, ni mwinjilisti wa kanisa la City of Glory Church. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono yenu. Karibu, asante.
Asante.
Tuasifiwe sana. Kwa kweli tunamshukuru Mchungaji Noah Lukumai ambaye ni baba yetu wa kiroho. Funga iliyo kweli ni kuona walio wagonjwa na waliofungwa na kusaidia wale wasiojiweza. Kwa kweli kwa maono aliyoko nayo ni jambo la heri sana sana sana, na sio kwamba ni mara ya kwanza. Tulianza kuona watoto yatima, tulimuona Mungu baada ya kumuona watoto yatima.
Wako watu walifunguliwa, wako watu ambao waliweza kuona Mungu katika matendo haya. Na ukitaka kumgusa Mungu ni pale unapoanza kugusa matendo aliyoyaandika katika kitabu kile cha Mathayo. Ukisoma pale kwenye Mathayo 10 yote inaelezea jinsi ya kugusa watu, hata ukisoma Luka yote inaelezea jinsi ya kugusa watu katika maisha yao. Sasa ni tendo ambalo liko jema. Nawaambia ambao wanatazama na ambao watapata clips hii waweze kumtafuta Mungu kwa kujitoa, kwa kutoa mali zao, kwa kutoa vitu vyao, ndio ibada iliyo njema. Amen.
Amina baba. Basi mimi nakushukuru na kutakia Jumamosi njema.
Amen. Tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kuwa pamoja hata atakayeweza kupata clips hii. Tuzidi kumwombea mtumishi wa Mungu, kwa sababu unapoanza kugusa kile ambacho Mungu alikisema ni kwamba umegusa uadui. Sasa ni lazima tumuombee. Hakikisha unapogusa kabla hujaanza kuchochote, hebu muombee mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai ili aweze kusonga mbele. Yako mambo mengi aliyoweza kuyafanya, hata kugusa wazee. Wazee ni watu walioweza kusahaulika, wamesahaulika kabisa. Na sio kwamba mzee, Mungu wa kwanza ni baba. Sasa wazee wengi wanaachwa kwa sababu ya kuweza kutokujua, lakini guseni wazee. Yote atakayeona, hata ukitoa hata sadaka yako kwa ajili, utakapogusa na kuona clips hii utamgusa Mungu. Na hata kama ulikuwa mjui, sio lazima uwe umeokoka. Wako wengi watakaokutana na hii clips lakini hawatakuwa wameokoka. Basi waguse hata kwa sadaka, ili Mungu atakuwa wamemgusa. Tunaweza nikawashukuru kwa sababu ya hilo. Amen.
Amina baba.
Majina yangu naitwa Leonard Manyama, ni mshirika hapa kanisa la City of Glory Mbezi Beach Africana. Tuko hapa tunamtumikia Mungu chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Noah Lukumai. Kwa hiyo tuko hapa Mbezi Beach Africana tukiendelea na huduma ya kumtumikia Mungu na kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu. Shukuru sana. Ni kweli leo tunaendelea na ziara yetu ya matendo ya huruma kwa ajili ya kuwaona watu wenye mahitaji mbalimbali, kuonyesha upendo kwao. Wiki iliyopita tulikuwa Segerea, leo tunakwenda kwenye gereza letu la Wazo Hili maeneo ya Boko, kwenda kuwaona wafungwa, kuwapelekea chakula, sabuni, nguo, ndala na mahitaji yao mbalimbali walionayo. Tumeamua kufanya hivi tukitia andiko na maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba anasema, nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona, nilipokuwa mgonjwa kuja kunitazama. Na anasema yale ambayo tunafanya kwa watu wa namna hii tunamgusa yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama wana City of Glory tumeamua kwenda kugusa maisha ya watu wenye mahitaji katika jamii yetu. Kwa hiyo leo tunakwenda gereza la Wazo Hili kule Boko, kwenda kuwaona, kuwatia moyo, kuongea nao maneno ya Mungu na kuwapa kile ambacho Mungu ametujalia. Lengo la huduma hii ni kutia agizo la Mwenyezi Mungu, lakini pia kuonyesha upendo kwa wenzetu wenye mahitaji. Na hii ni ibada kamili kabisa. Unaposaidia watu wenye mahitaji katika jamii, unapojitoa kwa ajili ya kuwasaidia wenzako wenye shida mbalimbali katika kile ambacho Mungu amekujalia, inaachia baraka nyingi sana za Mwenyezi Mungu. Na sisi kama City of Glory tunazihitaji baraka za Mwenyezi Mungu na neema ya kutosha kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tumeona tutumie tulicho nacho kuwasaidia wenzetu wenye mahitaji katika jamii. Wewe ambaye uko tayari kushirikiana na sisi, bado tunaendelea na huduma hii kwa mwezi huu mzima, kugusa watu wenye mahitaji mbalimbali, watoto, wale walioathirika na madawa ya kulevya. Kama una mchango wako, una chochote, unatamani ushirikiane na sisi, basi unaweza ukakileta au ukapiga simu kwa namba ambayo iko hapa kwenye video hii, utapata mawasiliano na maelekezo ya kuleta mchango wako ili tuendelee kuwasaidia wenzetu wenye mahitaji. Ukiwa unakula, unashiba, una nguo, unaishi mahali pazuri, tambua kuna wengine wana uhitaji. Jiunge nasi wana City of Glory kwenda kugusa maisha ya watu, tuonyeshe upendo wetu na Mungu atakubariki. Asante sana.